Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Katika wilaya ya Ngorongoro tuna eneo la kilomita za mraba 4,000 ambazo mwaka 1951 ilipitishwa kama sheria kwamba eneo hili ni eneo la pori tengefu la Loliondo. Lakini serikali yenyewe kwa kuguswa na maendeleo ya watu wake na baada ya wananchi kuingia eneo lile la kilomita za mraba 4,000, serikali yenyewe iliamua kwamba eneo hili litengwe kilomita za mraba 2,500, wananchi wabaki na waendelee na shughuli zao za maendeleo, na serikali kuweka nguvu kwa ajili ya kuchochea maendeleo kwenye eneo hili, na kilomita za mraba 1,500 zibaki kwa sababu ya shughuli nyeti za uhifadhi. Eneo hili ni nyeti sana kwa maendeleo ya hifadhi yetu kubwa ya Serengeti na Ngorongoro. Sasa serikali inasimamia zoezi kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii kama wizara mama ya shughuli za utalii na maliasili, lakini uongozi wa mkoa wa Arusha na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na wadau wengine kuweka mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1500 ili liweze kuwekewa nguvu zaidi ya ulinzi shirikishi, ikishirikisha vile vile jamii na wananchi. Zoezi hili liko wazi na wote mnakumbuka, viongozi wetu kadhaa wamefika na tumefanya mikutano kadhaa na wadau mbalimbali, na sasa zoezi hili linatekelezwa kwa nia njema tu ya kukuza na kulinda maliasili zetu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, kama ambavyo na sisi tumerithishwa. Nitoe rai tu kwamba zoezi hili halihusiani kabisa na zoezi la ulinzi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, Ngorongoro Crater maarufu kama Ngorongoro Crater. Eneo la Ngorongoro Crater, mwongozo uliotolewa na serikali ni kwamba watu sasa wanajiandikisha kwa hiari ili kuweka nguvu zaidi ya uhifadhi Ngorongoro, na kuna maeneo ambayo yatakwenda na serikali inawekeza ili wananchi hawa wawe na mazingira bora zaidi kule watakakokwenda. Na kuna baadhi kwa nia ambazo wanazifahamu wenyewe wanapotosha kwamba zoezi hili la Loliondo la kuweka mipaka kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 yanahusiana na zoezi la watu kuhama kwa hiari katika hifadhi ya Ngorongoro maarufu kama Ngorongoro Crater. Sasa niseme tu kwamba serikali hii ambayo inafanya maamuzi haya kwa ajili ya kulinda maliasili zetu kwa vizazi vijavyo vingi kama tulivyorithishwa, haiwezi kufanya lolote dhidi ya wananchi wake. Na ndio maana mazoezi yote ni shirikishi na hayana usiri wowote na yako kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Niombe tu upotoshaji huu usipewe nafasi. Wizara ya Maliasili na Utalii ipo, mkoa, mamlaka za mkoa wa Arusha zipo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama zipo, wakala mbalimbali na wadau mbalimbali wapo. Kama kuna changamoto yoyote, basi muhusika wasiliane na mamlaka ili kuondoa hiyo sintofahamu. Na nitoe rai kwa yoyote yule ambaye anadhani kupotosha kutasaidia lolote, hatutavumilia chochote kile ambacho kitakuwa kwa ajili ya kupotosha, na wakati fursa imetolewa na serikali kushirikiana na kwa pamoja kushirikiana kulinda maslahi ya nchi.